Tuanze taarifa yetu ya habari. Uongozi wa Chuo cha Ufundi Stadi VETA mkoani Dodoma kimeiomba serikali kuimarisha zaidi elimu ya ufundi nchini ili vyuo vinavyozalisha mafundi viweze kwenda sambamba na kasi ya uanzishwaji wa viwanda nchini. Mwandishi wetu Kuringe Mongi kutoka Dodoma ana taarifa zaidi.
Ombi hilo limetolewa mjini Dodoma na mkuu wa chuo cha VETA Dodoma Bwana Ramadhani Mataka wakati wa mahafali ya 33 ya chuo hicho, ambapo amesisitiza kuwa kuna vijana wengi wenye uwezo wanaachwa bila ya kuendelezwa kutokana na kukosa nafasi katika vyuo vya ufundi ambao ni rasilimali watu katika sekta ya viwanda.
Naiomba serikali kuangalia suala la uwekezaji hasa kwenye elimu hii ya ufundi. Ukiangalia mwaka huu wanaojiunga, takwimu zinazotuonyesha tulizifanyia sisi mwaka huu 2016 wanaojiunga 2017 Januari, vijana waliofanya interview hapa VETA Dodoma ni 1329, lakini tunaowachagua ni 280. Sasa uone wimbi kubwa ambalo linahitajika vijana hawa nafasi hizi kujiunga na vyuo hivi vya ufundi.
Na wanafunzi wahitimu katika risala yao iliyosomwa na Halidi Hatib walichukua wasaa huo kuiomba serikali kuwadhamini wanafunzi wanaofaulu vizuri ili waweze kujiendeleza katika vyuo vya juu.
Tunaomba serikali ya awamu ya tano iliangalie kwa jicho la tatu suala hili la wanafunzi wanaofaulu kutoka vyuo vya ufundi VETA kuchaguliwa kwa moja kwa moja kwa pindi wanapokuwa wamefaulu daraja la tatu kujiunga na vyuo vya kati na pia kupatiwa udhamini na serikali.
Akiwahudhurisha wahitimu hao wa fani zipatazo 16 za ufundi, naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Leonard Akwilapo amesema kupitia ilani ya chama kilichopo madarakani, serikali inayo nia ya kuhakikisha kila wilaya nchini inakuwa na chuo cha VETA, huku mkazo ukitiliwa katika kuhakikisha elimu bora ya ufundi inapatikana.
Sisi kama serikali tunajitahidi kushirikiana na wafadhili pamoja na wadau mbalimbali ili kuendelea na juhudi hizi za kuongeza fursa katika mafunzo haya ya ufundi stadi na mengine yanayofanana na hayo, na lengo letu ni kuvifanya vyuo hivi kuwa na hadhi kweli ya vyuo vya VETA ili vijana wengi zaidi wapate fursa ya mafunzo haya.
Kabla ya kuhudhurisha mahafali hayo, naibu katibu mkuu huyo wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia alikagua ujenzi wa karakana kubwa na ya kisasa ya utengenezaji wa samani mbalimbali itakayogharimu shilingi bilioni 1.9 pamoja na kuona kazi mbalimbali za ufundi zinazofanywa na wanafunzi wa chuo hicho. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.